Mbona imekuwa ghafla sana? Story imebadilika. Yanga ni kwenye mbio za ubingwa tena haizungumzwi vile ambavyo tulikuwa tunazungumza wakati usajili umekamilika ndo anaanza msimu.
Yeah, imekuwa ghafla. Inawezekana kukawa na shida nyingi, lakini binafsi nimegundua vitu viwili. Kwanza, timu imekosa tabia ya kibingwa.
Na huo ya kibingwa. Imekosa wachezaji wenye sifa ya bingwa ama maana naona kuna watu pale wameenda Simba Queens wamerudi.
Wachezaji wanao ambao wana hiyo, kwa sababu wengi wametoka Simba, wengine JKT, kwa washai kushinda. Tabia kwa maana taasisi kama Yanga Princess wamekosa hizo tabia. Hilo gap la alama 7 tunalisema sita kampa Simba. Maana yake ingefanikiwa kuchukua hata alama 3, leo hii tunazungumza singekuwa alama 7. Na hizo mechi ukiziangalia namna ambavyo Simba alizishinda. Sio kwamba Simba labda na wachezaji wazuri zaidi ya Yanga Princess, wanaelekeana elekeana, lakini namna gani ambavyo unajiandaa kuelekea huo mchezo. Jana mechi imeisha, Said Maulid kocha msaidizi anakuambia wachezaji wacheza kawaida walikuwa hawajitoi kama ambavyo wenzetu walikuwa wanafanya. Hiyo kauli inaonyesha namna gani ambavyo hii timu kuanzia kwenye maandalizi hawakujiandaa kwenda kushindana. Hilo la kwanza. La pili, kwenye kuto kujitoa, nimegundua pia wana shida fitness.
Fitness level wachezaji wao.
Jana namna ambavyo Simba alianza mechi kipindi cha kwanza walikuwa direct sana. Muda wote wa kushaba. Sasa kipindi cha pili nishati ilikuwa ni ile ile. Lakini angalia Yanga dakika kama 5 hivi watu wako hoi.
Tano.
Watu wanatoka sabu, mtu ndo kwanza anaingia mzito. Jana msikia goli Yanga anasema kuna mtu ameingia, sio anafanya nini, sitaki kulitaja. Lakini ndo ametoka sabu huyo.
Toka sababu
Hoi. Kwa hiyo kuna eneo ambalo pia hilo limeweza kuwakamisha. Lakini msingi wa wachezaji naona bado wana wachezaji wazuri, lakini wanatakiwa kurekebisha hapo kwenye eneo la fitness na namna gani ambavyo wanakuwa serious kuiendea michezo mikubwa, hasa hasa hii dhidi ya Simba.
wanao okay. Fitness level?
Hii ndo mara nyingi huwa inaamua bingwa.
Lakini ukishindwa kushinda mechi dhidi ya mpinzani ambao unapambana naye kwenye ubingwa, possibility ya kudondosha ubingwa ni mkubwa sana.
Na kwenye ligi ambao wapinzani ni wachache ambao wana uwezo wa kumfunga huyu ambaye hujamfunga.
Ni wachache sana. Anyway, story pia ya dada yetu ya nani?
Gentrix.
Yeah. Oh, sijui imekuwaje, oh sila nini, haina maana kama watu hawachukui ubingwa.
Yale magoli kiboko.
Bwana, leo mechi za robo finali.
Kumbe wewe unamsemaje nini wa Yanga?
Je, nini?
Top scorer kama 19 jana bwana, maji ya shingo.
Jana. Ila hamna penalty.
Hajafunga.
Kuna lile tukio lilitokea ni foul nje ya box.
Ilikuwa ni foul ya box sema Brice Zanga ambaye ndo alimvuta alitakiwa kuadhibiwa kadi nyekundu.
Yes. Kadi nyekundu kwa last man.
Alikuwa last man, yes.
Okay.
Lakini Fiorentina Zabron hata kadi ya njano hakutoa.
Hivi ni last man ama last woman?
Unasikia? Makosa ya kibinadamu haya.
Last human.
Unasikia? Utaambiwa makosa
Bwana, nyinyi mnakosa sababu. Leo bwana kuna mechi za robo finali kombe la shirikisho.
ya kibinadamu yale.
Coastal Union saa 10 kamili dhidi ya Singida Black Stars Mkwakwani Tanga.
Yeah.
Lakini kuna JKT Tanzania dhidi ya Yanga.
Yeah.
Vipi bwana? Tulizungumzia awali hapa.
Yeah, kwamba asi.
Mmepoteana kwa Singida. Pressure imekuwa kubwa, lawama zilikuwa nyingi, oh mchezaji huyu kajivunja, huyu ana mahaba na timu kwa sasa, si imekuwaje? Leo vipi kwa JKT?
Blaini, yani ukiona mshabiki analalamika kwa sababu sisi washabiki hatulipwi. Sisi ni furaha timu inapokuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo mtu akikosea, mtu kuzungumza, ana room ya kuzungumza kwa sababu yeye furaha yake ni kupata matokeo mazuri. Ni kweli, yani kama mechi tuliocheza na Dodoma Jiji vile, na leo tunaenda kwa JKT kucheza hivi, hivi tena tutaenda kupotea.
Mapema kabisa.
Yani mapema kabisa mimi naweka wazi. Unajua nyeupe lazima uweke kwenye nyeupe. Kama viongozi wetu mechi walioiona ile ya Dodoma, kama wajienda kukaa chini na wachezaji wakawaambia kitu gani kinachohitajika. Unajua kwenye clean sheet ni bonus. Si ndio? Kukosea kupo hatukatai, lakini ushindi kwanza.
Ila kikubwa ushindi.
Unapoingia uwanjani kitu cha kwanza inabidi kwanza upambanie timu ipate matokeo. Kwa sababu
Kwa hiyo neno clean sheet tulilozungumzia, ona hofu kwamba Diarra alikuwa anataka clean sheet.
nazungumzia kwa Diarra clear kabisa. Kwa sababu Diarra mimi nishamfuatia mechi nyingi.
Kwa hiyo alivyoona clean sheet imekufa,
Huwa kumfokea Mwamnyeto hawezaji.
acha bwana.
Yani Diarra mimi namwangalia hata akikoseaga. Sasa inaonekana ile ilifika mpaka shingoni, akaona sasa mimi cha kufanya, mimi sio tukashikana. Huyu mimi nafanyaje? Najivunja. Mimi nimfuatilia mara kibao Diarra. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachoumia ni kwamba kwa nini napoteza clean sheet.
Kwa hiyo siwezi kumfokea kapteni, ila option mimi niende nje nijivunje.
Yeah. Yeye amechofanya mimi nijivunje. Sio leo. Kumbe wakati anajivunja amkomoi Mwamnyeto. Anatukomoa sisi watu ambao tuko nyuma zaidi ya maelfu na maelfu. Tunacho ambacho tunacho kile point 3.
Lakini nyinyi, unajua nyinyi wao mnatuzinguaga sana. Tukiwaambia Diarra na anaisave team, Kwenye mazingira magumu mnasema ndo kazi yake.
Sasa unajua
Leo
Toka vilio.
nisikilize. Nisikilize. Nisikilize basi.
Leo ametoka kilio.
Mimi natoka kilio kwa sababu nisikilize.
Kikosi sikipana.
Ninacholia nisikilize.
Kikosi sikipana.
Sawa, ninachokililia mimi Blind.
Masalanga si yupo?
Nisikilize, hata kama nikipana Diarra hajaja kukaa nje.
Amekuja kufanya nini?
Yaani sisi tumetoa hela kwamba akafanye kazi Blind.
Wewe Jofu wewe.
Na ndio maana
Yupo Masalanga. Masalanga amefanya nini hapo?
sawa, Masalanga yupo, nisikilize.
Foba ameumia kule hapo.
Haya, nisikilize.
Foba na nani? Na Yakubu.
Blind, Blind, Blind.
Foba kaumia, Yakubu ameumia, tukampa Masalanga.
Blind.
Masalanga amefanyaje?
Blind.
Katusave.
Katupeleka hadi wapi?
Blind.
16 bora.
Blind.
Hamjamsajili kwa bahati mbaya.
Nisikilize Blind, nisikilize basi. Juzi kweli Diarra anatusave. Kipa wetu nani Masalanga ni kipa wetu kweli tumemsajili. Lakini kuna muda wa kipa na ubora wake na kuna kipa anasaidiwa na mabeki. Juzi Yanga kuanzia ukuta nyuma, tukizungumza ukweli wachezaji hawakuwa comfortable ile mechi. Yaani unaangalia kuna makosa aliyokuwa anafanya unayaona kwamba makosa unayofanya light angekuwepo Diarra mara kibao tumefanyaga makosa.
Diarra angesave.
Ana save nani nyingi tu. Sio kwetu tu, hata kwenye timu ya taifa mahali unaona. Yaani anaenda mpaka unakuwa anatoa penalty, anafanya nini? Kwa hiyo zile ni juhudi za kwamba tayari beki ashafeli. Kwa sababu una goalkeeper bora aliyokuwa golini. Ataenda kusave hicho kitu ambacho kinaenda kutokea, na ndio maana tunacholia sisi, na ndio maana wakisajili kwenye timu kuna kipa namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Sasa ukishamuona namba 1 katoka na ile mechi ulivyokuwa unaona ilivyo tayari beki zako nyuma zishakuwa zishayumba.
Lakini kama
Yule ndiye atakuwa we msaidizi wetu ambaye angeweza kutuokoa. Hasa kama ukiangalia kama goli la pili. Blind. Ule mpira unapigwa Mwamnyeto anaukwepa.
ndio.
Mimi kwa uelewa wangu na uelewa wangu kabisa niliokuwa nao Jeff Master kupenda mpira, ile angekuwa Diarra leo mpira kwa anautoa.
Lakini hata huyo Mwamnyeto ukitaja sifa ya kwanza ya Mwamnyeto ni kushinda mipira ya juu. Sifa ya pili ni pasi zake zile ndefu zile za kwenda mbele. Yaani hizo ni za haraka haraka.
Huyo huyo Sawa.
Yaani ukimtaja tu Mwamnyeto.
Blind tunarudi nyuma tena.
Yaani hata kama alikuwa benchi, ukiona kocha anamsimamisha Mwamnyeto unajua kabisa bwana kwa dakika hii ya 60 ya 70 tunaenda kulinda au wajomba anapiga mipira ya juu, si ndivyo?
Back. Blind tunarudi kule kule, tunarudi kule kule.
Ule mpira manake alikuwa na uwezo wa kucheza kwa kimo chake.
Sawa, sawa.
Afu sio kwamba ulikuwa wa kuruka, ulipita katika level yake ambaye
Sawa. Kwenye haya tunafanya hivi, kwenye kazi yake siku ilikuwa mbaya.
Tuicount hivyo.
Ilikuwa siku mbaya.
Siku. Ila Diarra mnaamini alikuwa na siku nzuri.
Nzuri. Umeona? Na ndio maana nikitaka kukuambia hivi, Blind ukitaka kunielewa, tunaenda kucheza na Simba dabi lile. Tushafungwa goli 2. Aliyetuokoa kwa pointi 3, tuondoke na pointi 1. Ni huyo huyo Mwamnyeto. Sasa mbona Diarra kutoka akamfokea kwa nini umefunga goli?
Mwamnyeto, okay.
Wakati anatuokoa tushafungwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini akumfuata Mwamnyeto akamwambia kwa nini unafunga goli ya kusawazisha? Sasa kuna vitu vingine, yani mimi nawaambia uongozi wa Yanga, najua Engineer Hersi anasikia, ni mtu msikivu na community yake.
Kwamba leo
Kwa mwenendo unaoendelea huu, wasipokaa na wachezaji bench wakawaweka kabisa. Sisi unajua Yanga wanatuelewa misimamo yetu. Wananchi waelekeze wachezaji wamekuja pale kupambania timu, nembo ile, wananchi waliokuwa mabegani ni watu wengi. Unaweza kwenye mechi kama hiyo unaweza ukashangaa unaambia mtu kuna mtu kafa goli la 3, tayari umeondoa uhai wa mtu. Kwa hiyo kama hauko sahihi kucheza ile mechi, bora useme mapema.